Anazisahulisha viungo vyake, anavisahulisha viungo vyake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahulisha mwalimu wake. Kila mtu anajua hapo ulipo kuna malaika wawili, Raqibu na Atidu. Huyu anaandika mazuri, huyu anaandika mabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotoa toba, toba ya kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya viungo vyako akavisahulisha, na ule malaika kuandika mabaya yote yakafutwa. Kisha siku ya Kiyama hakuna mtu atakayesimama shahidi. Tumetangulia kusema huku sisi ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani, kutokana na ile hadithi tulizungumza, antum shuhadau Allah fil ardh. Kutokana na hadithi ambayo tulizungumza, sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Wewe ukiwa unatembea sasa, mimi nikifanya mambo mabaya tu nani ataniona? Nani? Watu wanakuona na watu ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasaulisha mwalimu huyu mwenye kuandika matendo mabaya, anamsaulisha. Na siku ya Kiyama hakuna atakayesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa ushahidi kwamba huyu alifanya machafu. Angalia vile tunapendwa, na kila mtu anajua kwamba katika surati Yasin na surati Bani Israili, Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku hiyo kila kiungo kitatoa ushahidi. Mkono utatoa ushahidi, jicho litatoa ushahidi, miguu itatoa ushahidi, kila kiungo chako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kiungo. Na katika surati Bani Israili Mwenyezi Mungu anasema hakika macho, masikio ni masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitakuja kukusuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitenda matendo mazuri, matendo mema, kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi vyote anavisahulisha. Tuwe watu wazuri wenye kutenda wema, tuwe watu wazuri wenye kufanya uzuri katika jamii zetu. Watukufu wa waumini wa Kiislamu, tuwe watu wazuri wenye kutenda wema na kutenda uzuri katika jamii zetu. Tusikae wewe unakaa tu unanyanyasa watu, unakaa ndani ya miji au unasumbua watu, ukienda ofisini ni kuwachochea wenzako, ni kuwaweka fitina wenzako, ukienda wapi wewe zinaa imekujaa, wewe ni kuharibu watoto wa watu, wewe ni kuharibu wake za watu. Uislamu hautaki hivyo. Tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na hotuba yangu, namaliza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema waqala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ila kwa yule ambaye atatubia na akatenda matendo mazuri. Mwenyezi Mungu anatoa sharti, yule ambaye atatoa toba na akatenda matendo mazuri, hakika Mwenyezi Mungu atabadilisha matendo yake mabaya kuwa matendo mazuri, matendo yake mabaya kuwa matendo mazuri, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo watukufu wa waumini wa Kiislamu, namalizia hotuba yangu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi tuwe na matendo mazuri katika jamii zetu, tuwe na matendo mazuri katika maofisi zetu. Ukipewa kazi ya watu fanya vizuri, tuwe watu wazuri katika jamii, tutajwe kwa uzuri, tutengeneze CV zetu kwa uzuri. Watukufu wa waumini wa Kiislamu, natoa angalizo kidogo, hasa kwa dada zetu ambao mnaswali msikiti. Kwa upande wa kina mama, tumepata ripoti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa, watu wanasimama kiama, mnakaa na TikTok, mko kwa TikTok, mko kwa Instagram. Yaani mtu umekuja msikitini uko kwa TikTok na Instagram, kelele unapigia watu kelele, hautaki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, toka nenda zako. Unakaa msikitini, unakaa unacheka, Hiyo watukufu wa Islam, na kad qamat salat, kila siku nazungumza kad qamat salati, ndio wakati wa kufanya nini? Ndio watu wa kusimama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.